Buguruni tu kwa Mnyamani, lakini wote utopolo wote, hakuna hata mmoja aliyeulizika. Tunajua waliwapokea, ushahidi tunao.
Basi milioni ushindi huu umeenda kuwa na umewaumiza sana Young Africans kuliko Al Masry.
Wataumia sana, ngoma sio yao. Kiboya wanavalia nini? Tuliwaambia Simba ni timu kubwa tofauti na wao wanavyoifikiria. Bro, mimi nilipata bahati kati ya baadhi ya mashabiki tuliosafiri kwa gharama zetu kwenda Misri. Mimi nilipanda aeroplane. Kama unavyotuona Simba tuko nusu tunaendelea kupanda tena aeroplane na wenzetu wanaendelea kupanda mate mbele.
Asante. Unamaanisha nini basi milioni?
Shughuli yao ishaisha. Pana nini tena? Pana nini? Si unaendelea kupanda aeroplane? Bro, ukitaka kujua nusu sio masiala, mwambie shemeji nyumbani akupikie nusu afu ule.
Milioni unasema kwamba
Bro, narudia tena. Ukitaka kujua nusu jinsi ilivyokuwa ugumu wake, mwambie shemeji nyumbani akupikie nusu ule.
Asante.
Tuone kama utaimaliza.
Vizuri. Young Africans walifika finali ile kombe la shirikisho. Performance ya Simba inakushawishi kiasi gani kwa namna kufanya vizuri kimataifa?
Au unavyosema na sisi mbona tulifika finali kipindi kile, wewe bado hata kwenye beseni haupo, hata ile mama nyia haupo. Si ulifika? Hata Mheshimiwa President mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu aliwafafanulia watu. Quality ya wachezaji wetu unaiona. Ball position za kumwaika. Wana Simba kama unavyoona tunazidi kufurahi. Na leo kama kawaida wana Simba wanaelewa hatukupiga pira Zuku Mselebende wala Zuchu. Leo tumepiga pira Sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam. Kesho tuko wenyewe tu wana Simba.
Walikuwa wanataka hatua za mikwaju ya penalty Waarabu, kumbe na nyie mlikuwa mkiisubiri.
Hawakujua kama tuna Musa Kamara anadaka mpaka upepo. Hawaamini macho yao.
Neno moja kwa mwisho Pinpin Camara kile ambacho amekifanya.
Mimi ninachomwambia ni zamu zake na Mungu amemjalia, unajua amebatika kwenda hija yule. Pipi Kamara amebatika kwenda hija. Endeleze ibada na kila kitu, tutamwombea uraia naye awe goalkeeping wetu. Waarabu hawaamini, wanaulizana mara mbili mbili. Huyu kipa raia wa wapi?
Mnamtaka nani sasa mara baada ya hapa?
Hapa target yetu yoyote yule na aje. Yoyote aje, tunaweza kwenda Masri au tukarudi zetu South Africa, ndio ratiba iliyokuwepo na mechi inachezwa saa 1.
Popote mtaenda.
Yoyote aje, sio hawa tu.
Yupi rais?
Waje mpaka Arsenal bwana. Wewe vipi?
Stellenbosch ama Zamalek?
Waje mpaka Arsenal, mpaka Liverpool.
Yaani umefikia huko pasi milioni?
Kikosi kama hichi nilichokuwa nacho unategemea nini? Kikosi sio masiala.
Yule Mpanzu.
Malizia drill machine. Mbona una bwana wewe bwana? Au umetumwa? Malizia drill machine, Elie Mpanzu drill machine kibisaware.
Kulikuwa kuna maneno kati yake na Mpanzu kwamba walikuwa wanamfananisha Mpanzu na Pacome.
Wewe utaenda motoni wewe. Do. Kuna watu unajua wanazitafuta dhambi makusudi ya.
Ndio.
Yaani wewe unaitafuta dhambi makusudi, wewe target yako enda motoni.
Anamfananisha Mpanzu na Pacome.
Akapimwe kidogo akili, akapimwa akili. Kuna vitu viwili tofauti. Elie Mpanzu pale ndo kwanza uko asilimia, mwenye alisema 70%. Lakini mimi ninavyoona kama kamaliza vile. Yule ukimwangalia Elie Mpanzu ana vitu vyote tofauti na ulionitajia wewe. Elie Mpanzu ana ball control, ana ball fitness, ana ball food, ana ball speed. Hivyo vitu vyote anavyo. Kwa hiyo sasa unamtajia mimi naona sielewi, sio na ball, sielewi mpaka sasa hivi.
Hii tunavuka imekamilika. Pengine tunaweza kutumia kwamba Simba imejipata.
Kwanza nawashukuru mashabiki wenzangu ambao tulibahatika kuhudhuria hamasa zote zile za kuanzia Mbezi mpaka Mbagala Mbagala studio kote kwenda kuhamasisha wana Simba zetu waje uwanjani, na kweli wana Simba wamekuja, tumefurahi, tumeingia nusu finali wote. Yaani hii watu washaingia kwenye rekodi. Hii rekodi si masiara. Hii rekodi ya kuingia hii nusu finali si masiara. Zipo timu zishafika karibu miaka mpaka 30 hazijaingia nusu finali. Zimekuja kuingia, matokeo yake kwa vitu vya ajabu walivyofanya.
Kulingana na udogo wa Simba wa kujenga kikosi, wachambuzi wengi walisema kwamba Simba msimu huu hatofanya vizuri na kuwapa nafasi kubwa sana kufanya vizuri kimataifa.
Wewe ndio mmoja wapo wachambuzi na ndio katika nyoa wachambuzi Kanyela Mumu. Simba haijawahi kuwa ndogo blaza. Hata Simba akiwa dogo dogo janja hivyo ujue Simba mnyama. Bro, unajua unanichelewesha, nataka nikalale Ikulu mimi leo.
Asante.
Na furaha. Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani. Na kutaka kujua umuhimu wa makalio, wewe kalia kichwa.
Asante.
Pengine una furaha kiasi gani?
Mimi na furaha sana. Ana furaha sana. Yaani furaha yangu siwezi kuelezea kwa kweli. Lakini na hapa congratulations sana Simba na hapo uongozi, nazungumzia benchi la ufundi wamepambana kwa kweli. Yeah.
Mchezo ulikuwa mgumu wapi haswa kadri ulivyokuwa unazidi?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu nao walikuwa na defense, walikuwa wanashambulia. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini namshukuru Mungu tumepambana, matokeo yamepatikana.
Umevunja historia baada ya kuishia robo mara nyingi sana, hatimaye kwa mara ya kwanza.
Sio kwa kila timu lakini, sio kwa kila timu. Sio kwa kila timu. Unajua siku zote tunapopambana, kadri tunapopambana, achievement zinakuja. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu tumeachieve, mambo yamekaa poa.
Ile ya hii tunavuka imekamilika.
Simba imekamilika. Imekamilika. Imekamilika.
Umewatazama mchezaji Elie Mpanzu kwa namna gani
Fundi sana, fundi sana.
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu. Fundi sana.
Steve Desse Mukwala na yeye amefanikiwa kufunga bao hii leo.
Wako vizuri, unajua timu ikicheza kitimu inakuwa vizuri sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Pablo Franco kocha tunampa kongera zake. Nashukuru Mungu sana. Thank you.
Kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa unaendelea, wachezaji umewaona, lakini Waarabu kwa namna walivyoingia ni haswa mmetumia kauli ya kutumia vizuri uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wewe unajua kwa Mkapa toki mtu na imeanzia kwetu sisi mnyama.
Kwa Mkapa
Inapigwa lunyasi, inapigwa counter, anafungwa. Thank you bwana.
Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo poa kabisa.
Mchezo umemalizika, una furaha kiasi gani kufuzu kuelekea nusu finali?
Na furaha kutosheka sana. Yaani sina cha kufanya sasa leo nifanye nini kwa furaha nilikopo nayo. Na furaha kubwa sana.
Furaha haswa inakuja ni wapi? Wamequalify kuelekea nusu finali. Imekuwa ni furaha kwa wanasimba, lakini pia imekuwa ni siku nzuri kwa wanasimba kupeperusha katika bendera ya Tanzania. Bwana, mambo vipi?
Salama kaka.
Mmequalify kuelekea nusu, una furaha kiasi gani?
Tunaenda finali baba. Tunaenda finali baba.
Mnaenda?
Tunaenda finali. Tunaenda finali.
Furaha.
Kombe tunabeba. Walituzingua, tukawazingua.
Kubwa furaha zaidi.
Ateba huyo. Ateba unamjua? Mafundi unajua? Simba Sports. Simba Sports.
Nimetoka Kigoma leo Buhigwe, nilikuwa na hasira kubwa kweli. Nilikuwa Deo Justin. Simba, watu wote wajifunze kwa Simba. Simba sio klabu.
Mpaka kombe, mpaka kombe.
Mpaka kombe goli 5. Lakini uwezo wa Mungu mimi unisaidia sana. Kwa Mwenyezi Mungu tuko pamoja.
Muda mrefu mmekuwa mmekimishia robo.
Ndio maana yake hata kama watani zetu wale watu wa Kigamboni nataka waniheshimu mimi kama baba yao ambao nawabeba kila siku. Asanteni sana.
Ni sisi. Ni sisi, ni sisi. Kombe letu, kombe letu. Kombe letu. Kombe letu. Hii tumepenya, hii tumepenya. Tumevuka. Tumevuka. Tumevuka ni sisi hao. Ni sisi hao.
Sisi sio saizi yao. Walete timu. Walete timu. Walete timu. Walete timu. Sio mwaka robo tena. Tushavukaga huko. Sio mwaka robo tena. Huko sisi tushavuka.